Online. Na kwa siku ya leo upo nami mtangazaji wako Pesa Oscar. Kwa siku ya leo tunacho kipindi kifupi ambacho tunakuja kuzungumza nawe kupitia tetesi za kimitandao ya kijamii kuhusiana na ndugu yangu nilipo naye hapa karibu, atakuja kujitambulisha kwa majina anaitwa nani? Bro, kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa KP, so lakini mimi jina langu la uzalikio ni Kumpala, lakini wengi wananifahamu sana kwa jina la KP, so ya.
Wa watu wakali wakali nini wanaomiliki vitu vya bei kali nini, afu wanavitupa kwenye media mbalimbali wakitangaza mali zao. Iweje sasa wewe kwa siku ya leo unashindwa kutuambia ni gharama ipi ambayo unamtumikia demu ule kwa siku moja? Najua gharama unazozitumia pale. Yeah.
Mimi siwezi kuambia gharama zangu ninazoweza kuzitumia pale kwa demu wangu, so kwa sababu mfuko wangu mimi mwenyewe nafahamu, unaona, siwezi weza kutupa mfuko wangu kila mtandao, kila mtoto ajue natumia kitu fulani kuhusu ule demu hivi na hivi.
Ndio.
No, hapana bro.
Ya, poa poa sana. Asante sana ndugu mtazamaji wa Pesa TV. Mbele yako uko nami Pesa Oscar, na kwa siku ya leo tumeweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na ndugu yetu huyo hapo. Usisahau kusubscribe na ku comment na kulike kila siku unapopata vipindi vyetu kwa muda mwafaka. Lakini bado tunaendelea na mawili matatu kupiga story na ndugu yetu KP Kumpala. Yes. Yeah, brother KP, tutegemee labda lini ndoa kati yako wewe na Sandray?
Braza, hapa ndoa sijui nitaweza waeleza aje hapa kwa social media bro. Ya, kwa maana mimi ndoa bado sijapanga yani. Sijapanga, harakati zingali nyingi sana. Na kwa maana na kwa sababu hapa nikishawaambia sijapanga ndoa, kuna vitu vingi na viwaza ndani ya kichwa yangu, unaona? Ya, tuseme ngali ni ya njoo hivyo tu brother.
Watu wengine labda wanasema eti kwamba bro bado anakula ujana. Au ndo bado unakula ujana, bado unaenda unaangalia nyashi nyashi kubwa kubwa nini mademu wenye shepo. Maana tukimwangalia Sandrine ameumbika, ameumbika kweli kweli Sandrine. Eh?
No bro, mimi sipendanaki na mwanamke kufatana nyashi, kufatana nini. So mimi nikishapenda mwanamke nampendaka na nafsi moja. Na kama mimi sijaamua kuoa bro, acha kwa tu ni chill hivi. Yaani plani zangu zile niko nazo mkichwa, mniache, zinakuwa ni plani zangu mimi peke yangu tu, unaona. Nikishaamua kitu nyote mtaona na nyote mnaweza kutufuatilia muda kama na mtatuona, yaani mtaniona. Unaona, mtaniona kabisa na natangaza ndoa yangu siku fulani, siku fulani hivi na hivi. Inatafuta karibia, naomba support yenu. Ya, kwa maana niko mtoto wenu hivyo na mimi ni support kwa ndoa yangu vile. Ya.
Sawa, labda tukimwona mrembo Sandrine labda anaweza akasema kwamba hataki kufanya muda mwingi hajaingia kwenye ndoa. Hilo unaweza ukalipokeaje labda akija nalo kwako?
Mimi nitamsikia lakini sitampa majibu haraka kwanza. Kwa maana nishamwambia mapema ni kitu cha kufikiria. Ndoa sio kwa hapa bro. Ndoa sio kwa hapa, simu unaingia tu hivi unaingia, no hapana.
Ndio.
Ya, njoo hivyo bro. Nitamwambia tu chini kwa kidogo tupange marakati gisi tutafanya, gisi ndoa yetu tutatembea ili ipite vizuri na ipite kwa usalama tu. Ndoa sio kwa hapa tu. Njoo hivyo man.
Safi sana. Na kuna zile tetesi zingine ambazo zinasemekana kwamba umetamba na binti mrembo mkali sana. Ukimwangalia akishusha wigi hivi, akipiga makeup, yani tumtaje kwa jina au vipi yule mwingine wa pembeni?
Ah bro, wa pembeni usipendi kuniharibishia ajira hapa kwenye social media bro. Mimi sina mwingine wa pembeni. Niko na huyo huyo hivyo wangu. Huyo huyo kabisa, we kila mtu anamfahamu Sandrine, so njoo mwenye niko naye. Usipendi kuniharibia sifa hapa mbele ya social media yenu. Ya, njoo hivyo tu bro. Njoo akishasema asikie, utakiwa tu kusema hivi like anakia sikia vibaya na wanawake kisi unawajua bro, kisi wanakukuta vitu vingi hivi na hivi, atumu explain jata kubeba huku kuna huku. Mwisho tunakia vuruga. Hata kama nishazoona kachembe chembe hivi, kanaanza yani tunazo nazo na kachembe chembe kanaanza kukaunga kidogo. Alafu tena kwenye TV bro, kuje tena sema unitoshe siri yangu bro. Ah.
Mimi sijakutolea siri. Yaani hivyo uko na Sandrine tu peke yako, hauna ex pembeni.
Ya, sina ex na sina mwingine pembeni. Ma ex ma
Ya. Ma ex wa KP Kumpala, mnavyosikiliza navyoongea kwamba hana ex yoyote, kwamba usijiweke shobo shobo shobo.
sitaki shobo.
Oh, mimi bila Kumpala siishi nini? No, ameweza kukataa. Asante sana uliokuwa nasi kwanza mwanzo mpaka mwisho. Tuko naye brother Kumpala, anaweza kuja kufafanua kabla hajaweza kutoka kwenye media zetu za KP ambazo tuko naye kwa siku ya leo.
Ya wandugu zangu watazamaji wanaotutazama kwa muda kama nao kwenye TV ya Pesa TV au kishapenda namuita Mangush.
Ndio.
Ya sisi tunashukuru sana kwa kututazama na kwa kutufuatilia. Ya mimi kitu gani nitaweza waambia sana wasichana wa dada zangu hata na wa ex zangu, hata kama nilisema hapa sina ex, so ya. Mimi sipendaji kwanza mwanamke wa shobo, sipendaji mwanamke wa shobo, mwanamke mwanajiona yeye ni yeye. Unaona, napenda mwanamke mwanatulia sana, mwanamke mwanapenda sana Mungu. Kwa maana mimi kwanza hapa KP ni mtu kwanza mwenye napenda sana Mungu, ni mcha Mungu, tuseme like tena vile ni ndio wanasemaka je, mwimbaji wa kwaya.
Mcha Mungu. Mwimbaji wa kwaya.
So yeah, sasa mimi sipendaki wanawake wa shobo sana zaidi. Unaona? Ukishakuwa na shobo kwangu, mimi na tunapotezana kabisa yani. Kifupi vile tunapotezana mazima. Unaona, lakini ukishatulia mkazi ya Mungu hivi na hivi, yeah, njoo hivyo tu brother.
Poa, kuna SMS ambayo imeingia hapa inayosema eti kwamba oh, brother KP, kumbe uko huko. Je, unaweza kutusalimia kwa Kizimbabwe? Tunaweza tukafurahi sana sisi tuliopo Zimbabwe. Yes, watazamaji wanasema kwamba wasalimie katika lugha ya Kizimbabwe. Yeah.
Ya, si tiri bo kwa America, so andizwi zvenu ko kuZimbabwe muri sei. So kwa America isu tiri bo. Zvinhu zvese zviri kufamba bo apa paAmerica, pandiripo paMassachusetts, Springfield, ya. Tiri bo jetu.
Asante sana ndugu mtazamaji uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu kuhusiana na swala la mahusiano ya KP pamoja na Sister Sandrine. Na kuanzia sasa tuko hapa na ndipo tunapoishia hapa. Usisahau kutusubscribe na kucomment na kulike channel yetu ya Pesa TV Online. Asante sana mwanzo mwisho, big up.